Na hapo baadaye nitaruhusu simu kutoka kwa wadau waweze kuuliza maswali. Kama mbunifu wa mashine ambayo ni maalum kwa ajili ya kuuza taulo za kike. Msikilizaji, tazamaji tena, msikilizaji, ni kwamba kwa mashine ambayo nimesema ni sawa kwa sawa, ni kama ATM card,
Yes,
ni sawa kama mtu alivyo na kadi ya benki anaenda kuweka ile kadi pale, anaingiza kiasi cha fedha anazohitaji, alafu baadaye zinatoka.
ndio, ndio, ndio,
Na ni sawa ndivyo ilivyo mashine hii ya, kwa namna ambavyo nimekuelewa, ndivyo ilivyo mashine ya kuuza taulo za kike.
ndio, ndio,
Ina maana ikiwekwa katika eneo la shule ya msingi ama sekondari ama mahala popote, kwa hiyo mtu sasa anaweza kuweka kiasi cha shilingi 200 na ikatoka taulo moja anayohitaji.
ndio. Ikatoka moja, ndio anahitaji.
Pengine mpaka sasa hivi sasa mkakati ukoje kuliweka hilo kwa official zaidi, pengine hasa kwa upande wa serikali?
Mikakati bado inaendelea na nashukuru kusema kweli kwamba leo nimepata fursa sahihi ya kukutana na waziri wa afya na kuja kuzindua ile mashine pale shuleni. Ni fursa kubwa na nimeona matumaini kutoka kwake, ametuahidi kwamba atataka hizi mashine zifungwe karibia shule zote Yes.
Hapa nchini. Na ndio ilikuwa swali langu linalofuata kwamba vipi mwitikio wa waziri wa afya wakati anazindua mashine hiyo katika shule ya Bunge Sekondari wasichana, alisema nini?
Ndio.
Ni kitu gani alikizungumza kutokana na kuona bunifu hiyo na namna ambavyo imefanya kazi? Bila shaka mlimpatia maelezo ya kutosha, sivyo?
Ndio, tulimpatia maelezo, nilisoma risala kuhusu, nilisoma wakala kuhusu Bela Vendor tunafanya nini, na tulitoa changamoto, na yeye alisema kwamba amezisikia hizo changamoto ambao hata amegusa kuhusu kupata vibali ya kuweka hizi shuleni, na amesema atanihakikishia hilo kwamba alifanyia kazi kwamba aweze kupata vibali, hivyo kwamba atahakikisha kama yenyewe serikali wana uwezo wa kuweza kununua mashine nyingi na kuweka kwenye mashule, kwa sababu hii ni njia mojawapo ya kuweza kuwasaidia wasichana kushiriki shuleni.
Lakini Lulu, bila shaka natamani kuuliza maswali pia mengi kama nilivyosema. Lengo hasa la wewe kuja na bunifu hii, wakati unafikiria kabisa kwamba nikibuni kitu kama hiki kitasaidia Tanzania, kitasaidia wasichana na mabinti wa Kitanzania, hasa kuepukana na changamoto wanazokumbana nazo wakati wakiwa kwenye hedhi.
Ndio.
Ulifikiria katika kwa wasichana ambao wako maeneo gani hasa?
Kusema kweli nilifikiria wasichana ambao wako mashuleni na watu kama walivyosema wasichana au wanawake ambao wako makazini, kwa sababu hii hali ya kupata hedhi ghafla inamtokea mtu yoyote ambaye anapitia hiyo hali. Na nilipokuwa pale na ninaweza kusema nilipokuwa pale ninafanya ile maonyesho pale Muni Hub, wasichana mara nyingi tulikuwa wanakwambia kuna kuja kwa extra, unaona inamtokea ile ghafla, hajajipanga saa nyingine, au mwingine anajua kabla anajua nayo kumbe imeisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikasema hiki ni sio jambo ambalo ni la kawaida kwamba mtu kwa nini ahangaike kupata hizo, wakati unaweza kupata hii tukapata suluhisho kwamba wewe uko kazini au uko shuleni, unajua kabisa kuna hii savings ipo, hautakuwa unahangaika kwenda kuomba kusema labda naomba unayo extra, mimi nimetafuta hapa au kwingine. Utakuwa unajua kabisa ukiingia hapa bathroom ambayo ni ile ya kike, unajikuta kuna ile mashine pale, mwenyewe utaona oh, kuna hii mashine, basi mimi nikiingia hata kama kazini leo labda au kesho, najua kabisa labda sina, nimepata niko kwenye ile dharura, najua kabisa pale kuna mashine ambayo naweza nikapata kwa bei rahisi.
Okay. Sawa, mdau na kuruhusu kuuliza maswali kwenye namba 02623232 0262323782 na 026232.
Uhitaji zaidi huko katika maeneo ya vijijini.
Ni kweli uhitaji uko mkubwa sana kuanza vijijini, na nimetaka kuanza mjini kwa sababu pia huku mjini kuna tatizo pia, sio vijijini peke yake, pia mjini kuna tatizo. Nilipo, kwa sababu hii unafanya kwanza research kabla ya kuanza kuweka hizi sehemu, unafanya lakini unatakiwa ufanye research kujua uhitaji ukoje kwenye sehemu maalum, na nilianza kwa mji wa Dar es Salaam na kulikuwa kuna shida au tatizo kubwa sana kuliko mtu anavyodhania, na niliweza kufanikiwa kwa kiwango sio kikubwa sana, lakini niliweza kuweza kuwafanikiwa kuwafikia walengwa at least sio chini ya 100 kwa research ambayo sisi tulifanya.
Haya, naomba nisome maswali hapa yaliyonifikia. Huyu anasema haya, madaktari wachache na kupoteza muda mtoto mapema inajulikana, halafu okay, sawa. Renata Mzangi muulize dada, wanahakikisha vipi packing ya pedi hizo kwenye mashine hizo zinakuwa salama kwa afya? Maana kama inauzwa pisi moja 200 ndani ya mashine na kuwa zimefungwaje? Kudra Mgina Msufini Dodoma, amesoma maswali yako matatu, mimi pia kuyatolea majibu, tuende kwenye mimi Majani Idi wa Kotoro, dada Lulu, endelea kutoa hiyo huduma. Yeye ndo amesema hivyo. Aya, mwingine anasema nisome kama Mugwela Muhayo, niko Chemba na swali nataka kuuliza, je, bluepedi zinauzwa shilingi ngapi hizo taulo? Nadhani anataka kuona kwenye 200 na kwenye ngapi. Stamina ndio ni muhimu, stamina ndio muhimu, mume kumsindikiza mume wako. Haya, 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 naona maswali yamekuja mengi tena hapa, kwa siku zinaingiliana. Huyu ni unaniambia huyu ni makamu mkuu wa Magini Star Binti Boy, yeye balozi wa TBC Jamii kutoka TBC. Kama vipi, anafahamika kama Mtundu. Huyu anauliza mimi nauliza, anasema mimi nauliza kuna mpango wa kuzipeleka katika maeneo ya vijiji, maana huko mijini si jambo sana kama ilivyo maeneo ya alitaka kusema bushi, si kama ilivyo maeneo ya bushi, kwa maana maeneo ya vijijini huko. Ni kama swali ambalo nilikuuliza pia na ukuulizaji.
Ndio.
Haya, wengi wamejikita kwenye kujua hapa, lakini habari za hapo jioni. Mimi na swali hivi, hiyo mashine inayotoa pedi ina ukubwa wa aina gani? Huyu ni Baba wa Bongo kutoka Urusi. Naitwa Pendo, msemaji wa Melika Andrew kutoka Msufini. Hizo mashine zitasaidia sana, nampongeza huyo dada Lulu na nampa pongezi kwamba hizo mashine anazitazama katika jicho la kutatua changamoto mbalimbali. Haya, kweli dada Renata, ni kweli michezo ya kubeti imekuwa mingi sana, elimu hatuna. Lucas Kongolo natia oh, sawa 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 sawa, nimekuelewa. Ujumbe wako ilikuwa ni kuhusiana na kile anasema sawa. Lulu, niko nafasi ya kuweza kutoa mawili matatu kwa upande wa laini ya simu hapa kidogo. Mambo hayajakaa vizuri. Karibu.
Asante. Kuna mtu ameuliza kuhusu packaging. Kuhusu packaging, sisi tuna ukiwa kama unafungua kwenye